Raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imemalizika usiku wa leo, Azam FC akitandika Tanzania Polisi ama Polisi Tanzania bao moja la Obrey Chora Chirwa, goli ambalo limefungwa na Chirwa akipokea pasi mujarabu kabisa kutoka kwa Prince Dube. Ni mwanzo mzuri kwa Azam FC na timu nyingine ambazo zimeanza kwa kishindo ligi kuu ikiwemo KMC hii leo wakifanya kitu mbaya kweli kweli, timu ya Mbeya City. Kagera Sugar nyumbani kwao mapema mchana saa 10, hali ilikuwa mbaya wakiruhusu kufungwa na vijana kutoka JKT Tanzania. Matokeo yote tunayo kwenye dakika 90 hii leo, na nitakwenda hapa kuangalia mechi moja baada ya nyingine. Kiujumla ni kwamba nakwenda kuangalia raundi ya kwanza yote, mechi 9 ambazo zimepigwa, na kwenda kuangalia mechi moja baada ya nyingine. Na kubwa kabisa msimu huu Azam TV tutakuletea live mechi zote ambazo zitachezwa katika viwanja mbalimbali. Mfano mzuri ni raundi hii ya kwanza, katika mechi zote 9 ni mechi 8 zimekwenda hewani. Hii maana yake ni kwamba safari hii timu nyingi kweli kweli zitapata fursa ya kuonekana. Mimi naitwa Ahmed Ali, karibu kwenye dakika 90 nikiwa na wachambuzi wangu hapa Charles Abel nikiwa pamoja Tobias Sebastian pamoja na Jesse Mukami. Bwana wazee, mambo vipi?
Tuko vizuri.
Mambo poa kabisa.
Tuko sawa sawa.
Tuko vizuri kabisa.
Raundi ya kwanza mmeiona eh?
Tumeiona.
Imekuwa tamu kidogo.
Watu walisubiri kwa hamu sana. Unajua pumzika pumzika corona hapa katikati katikati nini.
Ndio.
Watu wamerudi full house, viwanja vimejaa nini.
Mambo mazuri.
Tushaanza kuona dalili sasa, kipi kinakuwa kipi na kipi kinakuwa kipi.
Inaonekana Mbeya City hajajifunza na ile playoff aliyocheza msimu uliopita eh? Kaanza vile vile na mguu wa kushoto.
Yaani unajua Ahmed, mimi Mbeya City wakati kile kikosi wanatangaza tu kikosi chao. Nadhani hata Tobi anaweza akashahidi, hata mwenyewe unakuwa shahidi. Yaani wakati wametangaza majina ya wachezaji 30 watakaowatumia msimu huu. Mimi nikasema, yani kuna kauli nilisema kwamba Mbeya City wanaonekana kama wana hamu ya kushuka.
Yaani hamu wapata.
Yaani wana hamu ya kushuka. Unajua kuna ile kwamba umeponea chupu chupu alafu bado unakuwa na hamu ya kujaribu tena kile kitu ambacho kimekukuta. Kwa hiyo walichokutana nacho wengi hawakutegemea kama wangefungua goli nyingi, lakini walitegemea kwamba Mbeya City asingeweza kuchomoka mbele ya KMC.
Haya bwana, ndo tunaanza anza hivyo kidogo kidogo kupiga jaramba kuelekea kwenye mijadala yetu ya siku ya leo. Na nikwambie tu katika mechi zote ambazo zimechezwa raundi ya kwanza ni Yanga pekee ndio ambao hawajabadilisha jezi. Na kukumbusha tu, najua unafahamu. Jesse Mukami, nani mwingine?
Sio Yanga bwana. Polisi, polisi wamebadilisha.
Una mizengwe. Polisi wamebadilisha.
Polisi Tanzania? Tutaona bwana.
Wamebadilisha.
Muonekano unabadilika. JKT, yaani kuna muonekano fulani unabadilika. Sema huyu master wa mizengwe kila siku anakuja na kitu kipya.
Yanga zile zile.
Lakini
Yanga zile zile au
Prison.
kabadilisha.
Kwa nini? Prison hajabadilisha.
Kabadilisha bwana, uzi mpya ule.
Si nyeupe?
Una madoido fulani nyuma hivi.
Nyeupe.
Mpya ule, afu mzuri. Mbona kama unatafuta sare?
Yo jamaa wewe. Wewe jamaa wewe. Una mizengwe sana wewe.
Yanga zile zile.
Wewe umeona Mwadui?
Mwadui, nimeona jana Hawajabadilisha.
Hajabadilisha. Sasa kama hajabadilisha kwa nini utaje Yanga peke yake?
Wamefanyia decoration kidogo. Yaani mwananchi ni ile ile, yani sio unazingatia hilo swala. Yaani ni ile ile ya msimu uliopita. Hata kola hajabadilishwa.
Wewe jamaa wewe.
Bwana Jesse Mukami, twenzetu tuanze mipango hapa na tuanze na mechi ambayo imemalizika hivi punde, mechi kati ya Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania. Goli la Obrey Chora Chirwa, kosi maridadi kabisa ya Prince Dube. Tuanze na mchezo wenyewe kiujumla, ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa wa wazi to be honest, lakini sio kiwazi kama watu walivyokuwa wanategemea. Unajua Police would think kwamba wangeweza ku attack zaidi kuliko walivyofanya, lakini unaweza ukasema wali attack vizuri dakika 20 za mwisho actually, baada ya kwa ile goli moja chini walikuwa hamna namna, lakini Azam walidominate mchezo to be honest. Lakini ulikuwa una notice kwamba kuna nini wanaita ile kwamba concentration ya mpira wao kujaribu kupenetrate through katikati, ambapo obviously baada ya kutishiwa mara mbili tatu kwenye counter attacks, so fullbacks wake walikuwa hawapandi kabisa wa Azam, na ikawa kwamba unaona most of the attacks zote wasipofanikiwa kupita katikati, kana kwamba kulikuwa hakuna namna. Goli limepatikana baada ya one of the strikers kuamua kwenda pembeni yeye, ndo Prince Dube, si ndio?
Ndio.
Kwenda pembeni, alafu Chirwa kufunga goli, watu wanataka kulalamika. Ukiangalia mara kwanza unaweza kulalamika kwamba defenders ni wazembe, ingawa keeper obviously hakutakiwa kutoka kwa sababu kulikuwa kuna miscommunication pale, lakini kufunga something ambacho Cristiano Ronaldo huwa anapendaga kufanya. Kwa nini anakataga kucheza namba 9? Akipiga namba 9 zote analalamikaga kweli, kwa sababu ilikuwa ni rahisi kukabika. Toka pembeni at that time, kama kuna namba 9 yote mwenye akili, maana yake ni ataacha hiyo nafasi wazi. Defenders muda ule cross inapigwa, hawana mtu wa kumkaba.
Yep.
Chirwa the next second unachojua mpira unafika, mtu anaibuka anafunga. Kwa inakuwa ni Chirwa ametokea pembeni sana. Kama ukiangalia replay properly, katokea mbali kabisa. Ndio wanaita dynamic space occupation hiyo. Kwamba
Kipa kulikuwa kuna lazima wa kuja Jesse.
kipa kwa ndio nimesema kipa hakutakiwa kutoka. Yaani pamoja na yote hapa, kipa hakutakiwa kutoka kabisa kwa sababu kama angekuwa amewaambia defenders, usingemwona defender anajaribu kuruka.
Yep.
It means angesema acha, defenders angesimama.
Chirwa yule kule.
Ya Chirwa anatokea pembeni kabisa. Na that ndio kwamba the time mpira unapigwa defender haoni hatari. Ndio haoni hatari.
Yep.
Ndio nasema issue ambayo Cristiano huwa anapenda kwamba come and surprise the defenders, inakuwa ni easier for you to score.
Defenders.
Lakini nimesema na that chance imetokana wakati striker mmoja wapo aliamua kwenda pembeni, kitu ambacho ulikuwa unaona wanashindwa kupata supply almost first half yote kwa sababu ya fullbacks walikuwa wanaogopa kupanda. Huyo Tigere as a midfielder, the Shobo mmoja tu ambaye alikuwa anacheza pembeni kidogo ni nani, Ayub Lyanga, eh? Ndio peke yake alikuwa unamwona anajaribu kutokea pembeni upande wa kulia, lakini other than that there was no supply on the wings na uliona kabisa walikuwa wana suffer for that Azam. Lakini in the second half hizo dakika 20 za mwisho hizo, it's like waligundua Polisi kwamba wakiswitch mpira upande wa Bruce Kangwa walikuwa wanaanza kupata nini ile wanasema kama chances za kuweza kurudi mchezoni. Every time wakiswitch mpira kiharaka, Chirwa na Shoba ambao walitakiwa kwenda kusaidia kufanya covering hawaendi, ukaanza kuona Azam ambao bado kidogo na wenyewe wafungike, to be honest. Kwa hiyo as much as kuna signing zipo, unaona kwamba Azam at least kuna progress, ingawa pia walikosa chances. Kwa kitu ambacho unaona madhaifu ya msimu uliopita bado yanaendelea, inakupa bado mi wasiwasi.
Ndio.
Yani sijashawishika to be honest kama wamepiga hatua ya kutosha kwenye kufikia malengo. Kwa hiyo Cioaba bado ana kazi, ila there's one thing ambayo nimekuja ku notice by the way. Katika timu zote nimeziangalia, sijaona timu ambayo wanaita ball carriers.
Ndio.
Wachezaji ambao nipe mpira anaweza akageuka, akadribble, akachenga, akasogea na mpira kama Azam. Azam almost kuanzia midfield yote kwenda mbele, almost kila mchezaji ana uwezo. Wafikiria Shoba anaweza akarun na mpira.
Yep.
Huyo Dube ana run na mpira.
Prince.
Chirwa vile vile. Tigere ndo kidogo maybe not so much, lakini he's comfortable kwenye mpira, anaweza aka drag mita kadhaa, ila sio sana kama wale wengine.
Ndio.
Wakiingia wakina Idinado wote wana run. Awesu so mzito sana, anaweza, yani the team is built kuweza kupata mpira mtu waweze kudribble. Sasa it's kazi sasa ya nani, ya Cioaba, kwamba kuna muda unaona kwamba you guys have runners, sawa, mnaweza mkacheza one twos, sawa, then lakini kuna mkuta by the time anafika kwenye final third ile, hasa uko unaona kwenye second half, hakuna mtu anafanya mkimbio nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wangeweza kutengeneza chances haraka zaidi, yani pasi tatu au nne haraka kuliko walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo nafikiria una watu ambao wanaweza wakakimbia, lakini tatizo wengi wanapenda kukimbia na mpira, sio kufanya off the ball movement ambayo ni it's necessary kwenye kutengeneza chances ambazo wanafikiria wanaweza kutengeneza zaidi kuliko walivyofanya.
Na mpira. Runs.
Kwa hiyo kama wange wanakosa kosa tatu au nne, tengeneza nane kwa uwezo ambao ulikuwa unaona kabisa kuna nafasi zipo every several times, maybe wangeweza kufunga more kuliko walivyofanya leo.
Tobi, dakika 90 za Azam FC na Polisi Tanzania, nini umekiona tukiwa mechi ya kwanza kabisa za msimu?
Kwangu kwanza nilitegemea utakuwa mchezo wa namna hii, kwa maana kwamba timu zote mbili kuweza kupishana. Polisi aina ya wachezaji wao, usajili wao waliofanya. Unaweza kuona Datus Peter ambaye ameonyesha performance nzuri kabisa, Rashid Juma pamoja na wachezaji ambao unaweza kusema haya ni maingizo ambayo kwa yanahitajika kwenye kikosi hicho. Lakini pia Azam walipomalizia msimu ndo wameenda kuanzia pale pale, kwa maana kwamba weakness za kushindwa kutumia nafasi kwenye kufunga tumeweza kuziona katika mchezo wa leo. Obrey Chirwa top scorer wa kikosi hicho msimu uliopita amefunga nafasi moja, lakini pia kuna nafasi ambazo ameweza kukosa katika mchezo wa leo. Kutengeneza nafasi nyingi, kushindwa kuzitumia bado tumekiona pia katika mchezo wa leo. Lakini pia weakness zao ambazo walimaliza nazo msimu, kwa maana Azam FC fullback Wa kushoto na wa kulia, kwa maana Bruce Kangwa pamoja na Nicholas Wakile wa dada ni wazuri pindi timu yao inapokwenda kushambulia, lakini wamekuwa na mapungufu mengi pindi timu yao inapokuwa inashambuliwa. Tumeweza kumuona Rashid Juma alivyokuwa anamsumbua kule Wadada, lakini pia tumeweza kumuona Datus pamoja na Winga alikuwa anacheza naye, alikuwa anawasumbua sana mafubeki wa Azam FC. So far ambacho nimekiona hicho cha kwanza kupishana kwa timu zote mbili, lakini pia weakness ambazo wamezionyesha Azam msimu uliopita bado zimerudi pia msimu huu. Lakini pia kwa Polisi wana kazi bado kwa aina ya kikosi chao na kile ambacho walikipata msimu uliopita, si rahisi kwa maana kwanza ukiweza kuangalia katika mchezo huu wa leo hawakufanikiwa kutengeneza nafasi nyingi ambazo wakasema labda nafasi hii mfungaji alikuwa anaenda anafunga tu. Wametengeneza nafasi chache, lakini hizo chache pia nazo wameshindwa kuzitumia, lakini wamekuwa na makosa mengi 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 katika kuzuia, haswa aina hii ya goli ambao walofungwa. Kwanza ukiweza kuangalia mwaka jana walipocheza na Azam katika uwanja wa Ushirika pale Moshi, goli hili hili ambao wamewafunga Chirwa, mazingira haya haya, cross tu imebadilika upande, ilitoka upande wa kushoto, Chirwa akapita mbele ya masenta beki wawili akafunga. Leo hii wanakuja kufunga goli la aina hiyo hiyo. Ukiweza kuangalia build up ya goli wakati Prince anaenda kupiga cross. Kwanza anapokea mpira anaenda kupiga cross. Datus ambaye ni mlinzi wa kulia anamwambia beki wa ndani abaki, yani abaki katika position yake yeye, kwamba anaenda kukaba mpaka mwisho. Yaani kwamba beki wa ndani hakutegemea kwamba Prince anaweza akapiga cross kwa sababu Datus ashamhakikisha kwamba wewe baki katika position yako, mimi naenda kukaba. Lakini akashindwa kutimiza majukumu yake. Imepigwa cross. Wakati inapigwa cross, fullback namba 3, kwa maana ndio inabidi awe beki wa mwisho kwa sababu cross inatoka upande wa kulia, pamoja na beki wa ndani kama sikosei ni Pato Ngonyani alikuja kuongezeka pale kama kiungo mkabaji Idi Mobi.
Mobi, Idi Mobi. Yeah.
Inapigwa cross, mwangalie Datus anamwambia nenda katika position yako, lakini yeye hajakaba. Cross inapigwa, kuna beki unaona Datus huyo anamuelekeza kwamba mimi naenda kukaba, lakini achomuelekeza yule center back akukifanya. Kosa la kwanza. La pili, wakati Obley anakuja kuruka kichwa, ilitegemea yule beki wa kushoto kule ndio kama beki wa mwisho. Kwanza, jukumu la kwanza kumwangalia opponent anakuja katika position gani. Jukumu la pili kuangalia mpira unakujaje. Mawili, kama akishindwa kumsumbua opponent kwa maana Chirwa, basi aweze kucheza mpira. Lakini vyote vile ameshindwa kufanya. Kwanza amerudi katika eneo lake, lakini pia ameshindwa kutimiza majukumu yote mawili, kwamba mpira wa kucheza, lakini pia hata mtu ambaye ameenda kuruka kichwa kumsumbua. Kwa hiyo Polisi walicheza vizuri, lakini bado mapungufu yao ambao walikuwa nayo msimu uliopita kwa mchezo huu wa kwanza wameweza kuanzia pale pale. The same to Azam ambacho wamekionyesha msimu uliopita bado naweza kusema ni mapema, lakini wanatakiwa kubadilika kuweza kuonesha kwamba wanataka kushindana na kuonesha zaidi haswa katika zile timu tatu au timu mbili ambazo zitawania ubingwa msimu huu.
Kwa ndio.
Kuongezea hapo aliposema Toby, Datus kafanya makosa mawili. Kwanza ameruhusu mtu apige cross, lakini uruhusuji wake, tazama, yeye ni fullback wa kulia. Tunategemea marking yake aifanye na mguu wa kulia. Lakini yani kwanza, yani namna ambavyo amemruhusu, kwa sababu alikuwa anakimbia ananyosha, yani ilikuwa mguu wa kulia ndio na yani maana yake huu ndio unazuia cross.
Watangulia.
Lakini bahati mbaya yani kaenda ambao kaukosa mpira, hajamsumbua mpigaji wa cross.
Na left.
Kosa la lingine anafanya golikipa Mohamed Yusuf. Mpira ambao huna uhakika kwamba utaucheza. Yani it's better ubaki langoni.
Yeah.
Lakini unaona jinsi Mohamed alivyotoka. Kwanza hata angalia hata ruka yake. Unajua kuna ile mtu anaruka ushahidi. Yani haoneshi kwamba ule, lakini angalia pia hata Idi Mobi, yani vipimo vyake amefanya heading kweli kucheza ule mpira, lakini ukiangalia vipimo vya Idi Mobi yani havikuendana na kimo cha ile cross. Sasa bahati mbaya ya Polisi, au labda niseme yani kwa namna ambavyo hili goli wamefungwa, na nikiangalia kuna kiumbe jana nilimtazama kwenye mchezo wa Yanga na Prisons, sijui
Nani Michael Sarpong?
yani sijui
Lakini Ahmed, to the defense ya central defenders maybe, kuwatetea central defenders, labda unaweza ukasema ukataka kumlaumu maybe huyo nini ni
Ndio.
Fullback au central defender?
mimi nawatetea central defenders.
Ndio.
Central defenders Idi Mobi na nani huyu
Idi Mo
Na Pato.
mwingine
na Pato alikuwa anacheza kiungo mkabaji.
Okay.
Ndio.
Idi not na, yeah, Mobi na mwenzake, the name imetoka. Unajua mtu akifika kwenye byline mara nyingi, kwanza mtu mpigaji cross unaambiwa kama unapambana fika kwenye byline, mstari wa kona, kwa sababu principally kumbuka wewe unatumia kwamba binadamu ana madhaifu yake, hata kama ni John Terry ni nani, yani kuna kikomo cha uwezo.
Ndio.
Ukifika kwenye byline pale, at that moment Defender ataambiwa kitu cha kwanza, wewe atabidi aangalie mpira. Atageuka, atampa striker mgongo. Hawe tofauti na mtu mpira ukiwa crosses ikiwa nakwambia ziwe kwenye edge of the box ile mbele kule, ni kwamba by the time unapiga naweza kama beki kumnotice mtu yuko wapi na mpira. Ukiwa pembeni nabidi nigeuke. Nikigeuka I can't trace huyu yuko wapi. Ndio nikwambia hata kama by the time naseme nikutafute nirudi mpira, mpira umepita, wewe umepita.
Unajua?
You understand? Ndo weaknesses zilizopo za positions.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio tukaongea kama unakumbuka tulitaka kuja kuleta lawama kwenye mechi ile ya Simba na Yanga, if you remember. The same issues. Kwamba unaangalia kila mtu ana jukumu lake. Sogea, cover mwenzako.
Ndio.
Fullback unamcover nini beki wakati akisogea naye ndani. The next thing from there utabidi umsifie nani?
Pigaji.
Mpigaji na huyu mfungaji.
Mfungaji.
Ambao nakumbuka maneno ya nani ukichukua ya Allegri kwenye mechi ambayo Madrid walishinda Champions League, walicheza Madrid na Juventus 4-1. Ronaldo anaibuka anafunga goli la pili nadhani kwenye one of the goli lake la pili Ronaldo anaibuka anafunga, akasema Allegri, utaongea nini kwa mtu ambaye hayupo mchezoni dakika zote?
Ndio.
Na yeye sababu hachezi kama namba 9. Anaweza akakaa pembeni asihusike, ukashangaa in one moment. In one moment ndo kama vile Chirwa kwamba hayupo beki, mnajua na mko salama, na central defenders na wale hawezi kutoka katikati ambao ndo hatari ilipo kubwa.
Ndio.
Wakasema eti striker yuko wapi, nitakimbia na wewe popote ulipo, nitaenda hata pembeni. Mtu ameibuka, a good ball imefika, kafunga.
Ameweka.
Je,
Kwa hiyo you can't blame the central defenders hapo.
Ahmed
Tutatulaumu mambo mengine, lakini under the principles za kukaba na madhaifu ya binadamu kwamba in that moment huwezi ukatrace two things. Ukifanya hivyo ni superhuman boss.
Sawa.
kidogo tu. Ukiweza kuangalia pale kuwa na masenta beki wawili.
Tuna mechi 8.
Tuna mechi 8 kidogo tu, masenta beki wawili. Masenta beki wawili, mshambuliaji ni mmoja. Ilikuwa ni communication tu.
Hapa
Yes, ilikuwa ni communication tu.
Pale hamna communication. Labda kuna simu 2000.
amna
Communication pale hamna kwa sababu gani nakwambia hivi?
kwa sababu Chirwa alikuwa hayupo katikati.
Mtazame Idi. Ameruka.
Ndio,
Header. Mpira umepita juu.
Mbele juu yake,
The next back alikuwa naye anasubiri mali ije.
Ije.
Alafu Chirwa akaja akaupitia. Kwa sababu communication nani azungumzia nani?
Ahmed, huyu Ahmed, wewe Ahmed, wewe katika mechi zetu tulikuwa tunachezaga full back.
Idi karuka.
Inapotoka wewe full back wa kulia. Cross inapotoka kushoto, wewe ndio unakuwa kama beki wa mwisho.
Ndio.
Mawili, ucheze mpira au umdestroy huyu ambaye anaruka anakuja kushambulia.
Hizo ni theory. Hizo ni theory.
Chirwa amekuja kutoka nyuma.
Katika
Amekuja kutoka nyuma, ndio hivyo nakwambia mawili, ucheze mpira umuone vipi huyu ndo winga wako wewe.
ambao humuoni hayupo. Wewe humuoni.
Full back jukumu lake kumkaba nani?
Chirwa ametoka upande wa kushoto kule.
Katoka kulia.
Anatakiwa akabona nani? Anatakiwa akabona nani?
Na namba 3 kule.
Akabona nani?
Sasa Tobi, unajua hii motion, unajua ngoja nakwambia.
Subiri. Motion ndio anamwambia covering.
Yaani kwa movement ya hili tukio uwezo ukasema tu kwamba huyu anatakiwa amkabe Chirwa.
Hawezi ukamlaumu fullback amefanya kazi yake ambayo ni kuja kumcover. Remember, mpira ukihama upande.
Yaani mimi Tobi naweza nikakuelewa iwapo utamlaumu beki kwa nini hakudili na mpira.
Mimi ngoja
Yaani hiyo na ndo naweza ndo tutapungana na Jesse. Lakini angalia Chirwa amekuja ana sprint.
Yep.
Beki ndo alikuwa anaingia kwenda yeye.
Ambao hakuwa in possession. Hakuwa kwenye position ya katikati.
Yeah.
Kwa hiyo the principle, sehemu gani hatari? Tulishaongeaga kwenye ile mechi. Sehemu gani hatari?
Mimi nafikiri yote kwa yote tumsifie Prince Dube na Chirwa.
Katikati. Na Chirwa. Yeah.
Yes, kwa sababu wamefanya nje ya uwezo wa mabeki wa Polisi Tanzania.
Yani that was fantastic movement yani. Yeah. Nia kabisa.
Ndio maana goli likaingia. Tuhame kwenye mechi hiyo tukaitazama mechi nyingine kati ya Namungo dhidi ya Coastal Union. Namungo wakilipa kisasi. Kumbuka msimu uliopita timu pekee ambayo ilipata ushindi katika uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa ni Coastal Union pekee. Waliobaki wote walichezea kichapo ama sare. Lakini katika mechi ya kwanza ya VPL msimu huu Namungo dhidi ya Coast, Namungo anamtandika Coast goli 1-0. Na yes, Chazabel. Namungo Coast anapasuka namna hiyo. Inawezekana kikosi bado hakijakaa sawa. Bakari Nondo ameondoka, Idi Dondola ameondoka,
Sudi.
Sudi Dondola ameondoka, Ayubu Lianga, Shabani Idi Dudu ambaye ni top scorer msaidizi baada ya Ayubu Lianga.
Ayubu
Inawezekana ndio maana Coast ameanza na mguu wa kushoto.
Kwa maana ya muunganiko wa kitimu sikuona utofauti mkubwa kati ya Coast ya msimu uliopita na Coast ya msimu huu.
Okay.
Yaani katika hiyo mechi ya kwanza ambayo walicheza, tuliona kipindi cha kwanza Coastal waliweza kudominate Namungo. Yani kikubwa ambacho kiliwaangusha naweza nikasema ni uzoefu kwanza katika safu yao ya ushambuliaji, lakini hata pia katika safu yao ya ulinzi, kwa sababu kwa namna ambavyo walicheza kipindi cha kwanza, kwa nafasi ambazo walizipoteza, waliweza kuzitengeneza na wakazipoteza, haikuonekana kama ni timu ngeni au labda ni timu ambayo ina kundi kubwa la wachezaji wapya. La kikubwa ambacho kija kuja kwa gharimu tena experience ikaja kwa gharimu katika safu yao ya ulinzi. Unajua wameondokewa na watu muhimu sana wawili wakati. Unajua mimi nasemaga hakuna kazi ngumu kama kujilinda, kwa sababu ni rahisi kwa beki kufunga, lakini sio rahisi kwa mshambuliaji kuzuia. Na hiki ndio ambacho tulikiona jana kwa upande wa safu ya ulinzi ya Coast. Walinzi wao wawili wakati kuna wakati walikuwa wanapoteza mawasiliano na hichi ni kitu ambacho kilikuja kuwagharimu hata aina ya bao ambalo walikuja kufungwa. Walikuwa katika off target na mwisho wa siku wakamtengenezea mazingira base, ana receive mpira akiwa hana buguza kubwa akaenda kufunga. Kwa hiyo kwanza mimi nampongeza mwalimu Juma Mgunda kwa sababu kwa namna ambavyo changamoto aliyoipitia kupoteza wachezaji muhimu, amempoteza namba 9, amempoteza namba winga Ayubu, amempoteza namba 5 na amempoteza namba 4, wachezaji ambao ndio walikuwa key player katika, yani walikuwa ndio wachezaji muhimu katika eneo lao la ulinzi, kuwapoteza, lakini bado ameweza kutengeneza timu ambayo inaonekana inacheza. Naamini kama watapata mechi mbili au tatu zijazo wanaweza wakazoeana na wakafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa wa kimuunganiko kati ya Coast iliyopita na Coast hii, lakini naona jambo kubwa ambalo limewagharimu lilikuwa ni uzoefu katika mchezo dhidi ya Namungo.
Mimi kwangu Ahmed, naona Coast wana kazi ya kufanya, hasa mwalimu Mgunda, kwa maana kwamba walikuwa wanaonyesha mapungufu mengi sana katika mchezo wa jana. Kwa jicho ambalo nimeona mimi, kwanza eneo lao la goalkeeper, ameondoka Sudi, kuna goalkeeper ambao amempandisha kutoka timu ya vijana. Kuweza kuangalia katika mchezo wa jana kuna weakness ambazo ameonyesha. Kwanza alikuwa na madhaifu katika kucheza mipira mingi ya cross, ambapo unaweza kuna cross alikuwa anakosa timing kuweza kucheza. Ni eneo ambalo la kwanza kabisa ambalo mwalimu Juma Mgunda anabidi alifanyie kazi. Lakini pia hata katika eneo lao la ulinzi, mabeki wa kati, ukiondoa Hans Masudi ambaye alikuwa anacheza kushoto pamoja na Hassan Kibailo ambaye alikuwa anacheza kulia, mabeki wote wawili wa kati walikuwa na mapungufu mengi sana. Kuweza kuangalia kuna mipira mingine ambayo ilikuwa haina hata pressure kubwa kwa upande wao. Unaweza kuona mtu hata kuokoa, yani kuclear ule mpira kwamba umekuja nirudishe upotoka au umekuja nizime au nitulize nipasie, imekuwa shida kwao. Lakini pia mawasiliano baina yao wote wawili, kwamba unaweza kuona wote wanaenda kukaba mtu mmoja, mpira unapita katikati yao, na hilo miongoni mwa aina ya goli ambalo lilifungwa. Ni goli ambalo mpira umetoka kwa Barola, goalkeeper wa Namungo, mpira ambao umetoka mbali, lakini umeweza kuwapita katikati yao mabeki wawili. Hii hapa nilikuwa nazungumza mimi, au wanaondoka, anafukuzwa mtu mmoja na yeye anaenda kufunga katika mazingira ambayo akasema hajapata usumbufu mkubwa. Lakini pia katika eneo la kiungo tumemwona Yusuf bado ame maintain, lakini kumekosa muunganiko kati yake yeye akicheza kama namba 6 pamoja na namba 8. Na katika eneo la kushambulia Coast, umeweza kumpa nafasi mzoefu Yusuf Soka, lakini kwa performance ambayo alionyesha jana, bado anahitaji maandalizi zaidi na haswa mazoezi ambayo anaweza kumrudisha yule Yusuf ambaye tunaweza kumuona Mbagala Market au kuonesha kitu cha ziada, kwa sababu katika mchezo wa jana alikuwa anapoteza mipira mingi, alikuwa anadondoka, ni mtu ambaye hakutoa msaada kama ilivyokuwa imetegemewa. Lakini pia kwa upande wa Namungo wameanza pale ilipoishia. Msimu uliopita mechi ya kwanza walishinda goli mbili zikifungwa na Lucas Kikoti, kwa maana mchezo wao wa kwanza. Mchezo huu umeweza kuona ubora wa Shiza Kichuya, Abedi, eneo la kiungo pale Lucas Kikoti, Steven Sey kwangu
Jesse Mkami, hii tunasema assist ni ya Abalora.
Abaroa, yes.
Assist ni ya goalkeeper ndio, lakini ndio hivyo, kama kuna sehemu ya kulaumu sasa central defenders, Hii unawalaumu central defenders, hakuna excuses yoyote hapo.
Yeah.
Urahisi pia aliopigwa, kwa sababu unaweza kusema uli miscalculate, ulifanya mahesabu vibaya kwenye ile flight ya mpira, lakini bado ndio ulikuwa wewe na mpira, yani wewe you are still the guy ambaye ulikuwa mbele ya the striker kwenye the first bounce, ambapo obviously kupigwa push kirahisi vile honestly si jambo jema. Na kingine naweza kufikiria kwamba kikawaida unaambiwa mpira usidunde. Mara nyingi defenders unaambiwa mpira usidunde, kwa sababu ukidunda tu mara nyingi the way utakavyodunda ni ngumu kutabiri unaelekea wapi, inakuwa ni nje ya control yako.
Usidunde. Kutabiri tena baada hapo.
Kwa hiyo obviously that's another point ambayo baada hapo sasa what Bigirimana Blaise alichokifanya, that is top notch. Yani unajua ile, kwa sababu kama una notice alienda kama kujituliza kabisa first time, second time, ya tatu ndo anaamua kupiga akiona kabisa situation na mpira uko katika hali ambayo anaweza akaipress vizuri, na it's an advantage ambacho wanayo sana Namungo tokea last season. Something ambacho niko nalaumu kuhusu sasa kuhusu Azam, wao wanafanya runs nyuma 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 ya defenders sana sana sana. In fact ndio hicho Kikote amekuwa one of the reasons kwa nini alikuweza kutengeneza a lot of chances. Pasi ndefu from katikati, either Bigirimana au Reliant Lusajo walikuwa wanafanya hiyo mikimbio, then something happens, wanatengeneza chances. Na mara nyingi defenders wengi wamekuwa hawako makini kwenye kureact na hiyo mipira, na I guess kwa sababu pia ilitokana na goalkeeper, I think so hawakufikiria maybe the keeper angeweza kupiga straight.
Kupiga ndefu
Yeah, kwa hiyo na yenyewe ni jambo ambalo again ukirudi kwenye makocha wa Ulaya wakina Pep Guardiola, I mean Pep na kina Klopp, huwa wanaamini fanya vitu vya haraka. Ukifanya vitu vya haraka, naambia the best teams huwa hawapotezi concentration, ila timu nyingi utakuta kwamba in that moment, hata kama ni throwing tu, ukipata rusha haraka, kama ni free kick, kama itawezekana anzisha haraka.
haraka.
In that moment utakuta kuna watu wamerelax, unaweza ukawakuta off guard na ukakaja ukacapitalize, and they did that now, na kudos to Bigirimana Blaise. Lakini honestly for the defenders hii ni aibu.
Ana kazi Mgunda
Lakini ndio pointi yangu inapokuja kwamba hii ni mechi ya kwanza kwa Coast.
Ndio.
Unajua hata mechi za kirafiki hawajacheza.
Oh, yeah.
So, no,
Okay, umlaumu Mgunda, unamjua, anajua issue kwamba ndio kwenye levels hivi, unajua kwamba ukikutana na top players situation kama hiyo, chance moja mtu
yeah.
Wanakuadhibu.
anakuadhibu.
Namna ambavyo Charles umewaona Namungo ambao ni wawakilishi wetu kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, na tayari usajili umemalizika, wanatosha
Alafu swali zuri hilo, mweza mtu huko huko ujue.
Unajua
vipi?
yani unajua
Mweza mtu huko huko.
yani na swali lako najaribu kuitazama Namungo ambayo imecheza na Coast, afu najaribu kuipima Namungo katika mzani wa mashindano ya kimataifa ambayo unakutana na timu kwanza zina kundi kubwa la wachezaji wa daraja la juu, zina kundi kubwa la wachezaji ambao kwanza hawakupi nafasi wewe kufanya makosa, yani hawakupi nafasi wewe kunufaika na makosa yao, lakini pia hawakupi mwanya wewe kunufaika na makosa yako.
Yep. Yeah.
Unajua kuna timu ambazo wakati mwingine unaweza ukawa unafanya makosa lakini zenyewe hazikuadhibu. Lakini unapokutana na timu zinapocheza mashindano makubwa, maanake kosa moja linakuadhibu. Sasa nikitazama Coast ya kipindi cha kwanza jinsi ilivyoweza kuwasumbua Namungo, na kuna nafasi ambazo Coast walizitengeneza, unaona kabisa yani kwamba kuna kitu Coast wanakikosa. Yani tuwe wa kweli, Namungo na mlima mrefu sana uko wanakoenda.
Yeah.
Labda kama bahati nzuri kwao iwe waanze labda na timu kutoka visiwani, nadhani tushazoea labda Shelisheli, Komoro, angalau wapate ile, yani wapate matokeo ambayo watawafanya wachezaji kujiamini, ile hali ya kujiamini iongezeke na wanufa.
Shelisheli hapo.
Lakini kama wanaanza hata na majirani zetu tu hapa, sioni, yani sioni kwa namna gani Namungo anaweza akawa mwakilishi mzuri kwenye mpira. Lote inaweza likatokea kwamba anaweza wakati mwingine wakafanya kitu ambacho hamna mtu ambaye anakitegemea, lakini kwa kuangalia namna ambavyo walicheza, ukiangalia kikosi chake naye mwenyewe mwalimu, hata mwenyewe mwalimu anakiri kwamba ana kundi la wachezaji ambao wameongezeka wapya na wengi sana ndio wanaanza kupata nafasi katika kikosi. Kimataifa hapana.
Bado sawa, kimataifa hapana, anasema hivyo Charles Abel.
Hapana.
Na tujikumbushe tu matokeo ya raundi ya kwanza ya VPL kwa mechi zote ambazo zimechezwa siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu, ambapo takriban mechi tisa, Namungo na Coast tumeiangalia, lakini Biashara na Gwambina pia tutakwenda kuiangalia. Dodoma Jiji FC wageni hawa wakitandika Mwadui Football Club wakiwa nyumbani kwao Jamhuri mkoani Dodoma. Ifefu FC akafungwa 1-2 na Simba Mnyama. Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu bila bila. Hawa mechi yao ya mwisho ndo walimaliza wao kwa wao, na safari Fungua pazia wao kwa wao, Yanga na Tanzania Prisons, na KMC akamtandika Mbeya City goli nyingi hizo, Kagera Sugar akifungwa na JKT Tanzania, wakati mechi ya mwisho katika raundi ya kwanza ni Azam dhidi ya Polisi Tanzania.
Imeanza. Ndio. Wakaanza tena.
Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Jesse Mukami, Charles Abel pamoja na Tobias Sebastian. Tutarejea. Ndiyo, tumerejea tena, bado tunarindima kwenye dakika 90 tukiangalia mechi zote za VPL raundi ya kwanza, tukichambua mechi moja baada ya nyingine. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Charles Abel, Tobias Sebastian pamoja na Jesse Mukame. Hivi sasa na kwenda kuiangalia mechi kati ya Gwambina FC dhidi ya Biashara, mechi ambayo ilipigwa kule katika uwanja wa Karume Musoma, na Biashara ikiibuka na ushindi wa goli 1-0. Charles Abel, Francis Baraza, mwalimu huyu wa Biashara, bado ameitengeneza Biashara ngumu kufungika, lakini Biashara yenye kupata magoli machache. Msimu uliopita alikuwa akifunga goli moja moja tu, na hilo hilo ameanza nalo.
Ni changamoto, unajua anakabiliwa na hiyo changamoto kwamba ana safu imara ya ulinzi, lakini pia kwenye upande wa ushambuliaji bado hajawa vizuri, na hii ni matokeo mimi nadhani kwenye aina ya usajili ambao amekuwa akiufanya, kwa sababu Biashara unajua ni timu ambayo inaendeshwa na bajeti ya kati. Sasa timu ambazo zinaendeshwa na bajeti ya kati wakati mwingine inakuwa zinapata wakati mgumu kwenye kusajili wachezaji wa daraja la juu, kwa sababu zinalazimika kusajili wachezaji wengi kwa bajeti hiyo. Yaani haiwezi kutoa kiasi kikubwa cha pesa kumpata mchezaji mmoja ama wawili ambao ni proven, ambao yani una uhakika nao. Leo unapoangalia, unapotazama kama klabu kama Yanga ilikuwa na shida ya ushambuliaji, imetoa pesa, imemnunua mtu kama Sapong Mike kutoka Rwanda. Lakini unakuja kuangalia tena Azam imetoa pesa kumsajili Prince Dube, lakini ni tofauti na timu kama Biashara United ambayo unaweza kukuta hiyo budget tu ambayo labda Azam imetumia kumsajili Prince au Yanga kumsajili Michael Sarpong, inawezekana ni hela ambayo inaweza kalipa mishahara miezi miwili au mitatu. Kwa hiyo wakati mwingine unakuja kukutana na possibility mbili kwamba tutumie hii hela kumsajili mchezaji au tuendeshe timu. Sasa hapo ndo changamoto. Kwa hiyo mwalimu analazimika kusajili wachezaji wa daraja la kati au wa daraja la juu ambao yeye mwenyewe anaamini labda atawatengeneza ili angalau waweze kufit katika yale mahitaji ambayo ya timu yake inakuwa nayo. Lakini
Niliona wamesajili mlinda mlango wakati wana mlinda mlango mzuri sana Daniel Magore aliingia hadi kwenye kinyang'anyiro cha top 3.
na
Sasa kinyang'anyiro cha top 3 cha kipa bora. Sasa sijajua mwalimu alijua na matatizo ya ulinzi akaongeza kipa na badala ya mshambuliaji, sijajua ni nini hapo.
Sasa ndo unajua ndo hapa nadhani ishu kubwa ni upatikanaji wa mchezaji husika.
Yeah.
Inawezekana mwalimu ameona kwamba ni bora kuwa na safu imara ya ulinzi kwake yeye kuliko kwanza, kwa sababu Mgore ni kipa mzuri na bado ni kijana, lakini pengine mwalimu labda anahofia kwamba asipokuwa na changamoto anaweza performance yake ikadrop au akacheza chini, ashindwe kutimiza kile alichokifanya msimu uliopita.
Yeah. Ndio.
Lakini bado tunarudi pale pale, hata huyo goalkeeper ambaye wamemsajili, umesema wamemsajili goalkeeper, lakini je, ameanza katika kikosi kilichocheza na Gwambina?
Hajaanza.
Kwa hiyo maana yake tunarudi kule kule kwamba ni goalkeeper wa daraja la chini, yani wa daraja la kati, sio bwana Ahmed.
Wamemtoa Uganda?
Uganda tunajua Uganda mchezaji bora alikuwa ni nani msimu uliopita? Alikuwa ni Juma Balinya, alienda wapi? Lakini je, huyo goalkeeper ambaye amekuja ametoka klabu gani?
Alikuja. Ndio.
Kwa hiyo tunapokuja pale pale kwamba ni timu ambayo yenyewe inalazimika kusajili wachezaji idadi kubwa wachezaji wa daraja la kati na daraja la chini, ambao sasa wakati mwingine mpaka waje kutimiza yale mahitaji yenu inahitaji muda kidogo kwa mwalimu kumtengeneza.
Mimi Ahmed kwanza nimpongeze Mwalimu Baraza. Silaha ya kwanza ya Biashara ni uwanja wake wa nyumbani.
Ndio.
Tangu msimu uliopita si chini ya mechi 10 wamecheza pale bila kupoteza.
Ndio.
Matokeo mabaya pale kwao ilikuwa ni suluhu, lakini otherwise wanashinda goli 1, 2-1, 1-0.
Walipoteza na Simba 2-0.
Nasema mechi nyingi zaidi ya mechi 10 wamecheza katika uwanja bila kupoteza, rekodi zao zinaonyesha hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni silaha yao kubwa ya kwanza ni uwanja wao nyumbani. Wanarudi msimu huu Kikosi chao hakina mabadiliko makubwa sana, ni maboresho tu kama eneo hilo la goalkeeper. Tumeona ameongeza mtu kama Atanas kutoka Mwadui, ni maeneo machache machache sana ambayo Gerard Matias, yes, wameongeza.
Gerard Matias.
Na ukiweza kuangalia miongoni mwa mapungufu ambao alikuwa anakabili Biashara msimu uliopita ni katika eneo hilo la kumalizia, na miongoni mwa kitu ambacho kwa kinawakosesha ni hawa wakina Kimwaga kutokuwa na performance nzuri, Ramadhani Chombo Didondo, zinatengenezwa nafasi nyingi sana, wanakosa mtu wa kumalizia. Wakamwona mtu kama Gerard ambaye alimaliza ligi na zaidi ya magoli 5, wakija wakimuongeza katika eneo la kushambulia huenda akazaa kitu. Na katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Gwambina, goli lao ambalo lilifungwa la kwanza ni kona ambayo ilipigwa na Gerard, iliokolewa, Gerard akaja kupiga tena kama cross, mtu akaja akamalizia akafunga. Kwa unaweza kusema hapo mwalimu amefanikiwa kwa kiasi kutokana na mchezo wa kwanza, lakini pia ameendelea ku maintain status yake ya kutokufanya vibaya katika uwanja wake, uwanja wa nyumbani. Lakini pia unaweza kusema uwanja si unawa favor, si ukoje. Ukiweza kuangalia mazingira ya uwanja Ahmed, kwa daraja la Premier kuweza kuchezwa katika uwanja, mazingira ya uwanja kama ule. Sijui wana mamlaka wamelichukuliaje, wamelionaje, lakini pia kwa biashara naweza kusema kama kwao, unaweza kusema kama inawa favor wanapocheza pale inakuwa biashara tofauti kabisa. Wanashambulia kwa pamoja, wanazuia kwa pamoja, ni timu ambayo unaona kuna kitu ambacho inahitaji. Lakini wanapotoka tofauti na katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume, mambo yamekuwa tofauti. So far nimpongeze Mwalimu Baraza, aina ya wachezaji wake alobaki nao au aina ya wachezaji ambao alikuwa nao na silaha zake ambazo alimeweza nazo msimu, ameweza nazo msimu na ameweza kupata point 3.
Haya, Gwambina ugeni ama bado mipango haijakaa sawa sawa? Ina watu kwa maana ya bench la ufundi yuko Fulgence Novatus Mwamba, yuko Athman Bilo Bilonga, nyuma yao kabisa kwenye technical staff yuko Mwinyi Zahera papa.
Technical director.
Technical director.
Unajua hawa Gwambina ni kama wanaanza upya nao.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika timu tatu zilizopanda, Gwambina na Dodoma ndio timu ambazo zimefanya usajili wa idadi kubwa ya wachezaji. Tofauti ukiangalia
Kuna kilinuka pale. Ahmad Waziri yule.
Kiliwaka pale na kweli kabisa serious yule haikuwa kama sema magari cheki ngumi zile. Zile ni ngumi serious kabisa zile.
Kuku yule. Amadi huyu.
Ahmad Waziri yule.
Amadi Waziri, kuna Ramadhani Chombo pale. Jira alikuwa anaenda kuokoa pale.
Achombo na kwa jaza.
Amadi Waziri Gao. Amadi Kuku.
Amadi Kuku huyu. Mchezaji wa zamani wa Ndanda, Simba, Kagera.
Nchi yetu hii. Picha umeiona hiyo Ahmed hiyo?
Umeiona?
Umeiona hiyo ya viwango eh?
Inafanana na wao biashara. Tuendelee chazo vile.
Lakini mi nadhani Gwambina wameathirika nao na mabadiliko ambao wameyafanya katika timu. Wameingia na mwalimu wale wale, benchi lao la ufundi lile lile. Wamemuongeza tu mwalimu Mwinyi Zahera ambaye yeye ndio anadili na system nzima ya ufundi katika timu. Sababu mkurugenzi wa ufundi maana yake ni hata timu ya vijana na timu kubwa. Lakini ukiangalia sasa kikosi chao kile ambacho kilipanda, kuna baadhi ya wachezaji wameondoka ambao walikuwa ni key katika first 11, lakini pia wameongeza watu wapya ambao ndio wameanza kuingiza kikosini. Kwa hiyo timu bado Gwambina hawajapata muunganiko mzuri. Mimi nadhani ni ugeni, lakini nao kama wakipata muda kwa aina ya wachezaji ambao walionao, naamini Gwambina anaweza akasumbua kidogo.
Na katika timu tatu ambazo zimepanda daraja ni Dodoma Jiji FC ndio ambayo imeibuka na ushindi dhidi ya Mwadui, mechi ikipigwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Goli la Khamis Mcha Vialli likawapa furaha wakazi wa makao makuu ya Tanzania, na ushindi huo mwembamba, lakini ukafanya Dodoma Jiji kujinawiri kweli kweli kwa kupata alama tatu muhimu. Huu ni mwanzo wa ligi, alama tatu hizi ni muhimu kweli kweli. Bana Tobi, nini kimekuwa cha mshangao kwa mabingwa hawa wa FDL Dodoma Jiji FC?
Dodoma kwangu kwanza kuweza kuonesha umwamba wao ule ambao walitoka nao chini kuja juu, kwa maana kwamba nilipata muda wa kuweza kuangalia mchezo wao, si bao hilo ambao alifunga Misincha, kuna haswa kipindi cha pili uliweza kuona kwamba unaweza kusema sijui ni support ya mashabiki wao, kwa sababu wakati mashabiki walipokuwa wanazidi kushangilia wao kama wao walizidi kushambulia zaidi. Hamisi Mcha Vialli, Anuari Jabiri mfungaji bora wa FDL msimu uliopita, unaweza kuona kuna muda walikuwa wanachanganya kana kwamba kuna kitu wanakihitaji haraka iwezekanavyo. Walishambulia kwa nguvu, waliataki kadri wanavyoweza na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui. Lakini kwa kilichonishangaza kikubwa haswa haswa hawakuonesha ugeni Kwamba hii timu imetoka ligi daraja ya kwanza inakuja kucheza na Mwadui ambao ni Giant, wako zaidi ya misimu mitatu katika ligi, wakuonesha kwamba sisi ni wageni, tujifunze kitu au tuchukue kitu kwa Mwadui tuweze kucheza kama wanavyotaka wao. Wao walikuwa ni tofauti. Walivyocheza wao ni kama wao ndo wapo katika ligi, unaweza kusema season mbili au tatu nyuma, halafu Mwadui wao ndo season yao ya kwanza kuja kucheza katika ligi. Kwa hiyo surprise ambayo walikuja nayo Dodoma, naweza kusema kwanza imewasaidia wao kuweza kupata matokeo mazuri, lakini pia ni kitu ambacho kimeweza kunishangaza katika mchezo huu.
Haya, tuhame kwenye mechi hiyo, twenzetu kwenye mechi nyingine ambapo iliwahusu mnyama Simba Sports dhidi ya Ihefu, ambapo Simba akaibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wageni wengine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Jesse Mukami, Ihefu kama walitaka kudinda hivi.
So kama walitaka jinsi walivyocheza, walicheza kabisa like a team ambao walikuja kushindana, to be honest.
Yes.
Na unajua sometimes mchezo ambao wanasema pressure, mategemeo ni kwamba utapoteza, huwa inaruhusu wachezaji wacheze kwa uhuru zaidi bila tension. And mara nyingi you find kwamba wanacheza vizuri zaidi kuliko kwenye mechi ambapo kuna expectation kwamba wanaweza wakafanya vizuri. Mara nyingi ile tension kwamba inatengeneza kitu kinaitwa performance anxiety, kwamba ni kama vile kila mtu anategemea nitafanya vizuri, je, nitafanya vizuri, nitafanya vizuri, unakuta hufanyi vizuri. Lakini mechi ambayo watu hawategemei chochote, wanajua mtafunga magoli mengi, unakuta it's like let me just go, nikijaribu ikitiki tutasifiwa, And then you find yourself kwamba you do things ambapo vina matokeo zaidi, mbali tu na kwamba watu anatazama kwenye mechi kubwa.
It's fine.
Lakini mimi nilifurahishwa sana na performance ya nani, ya the captain nani,
Kinyozi.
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 Kinyozi, yeah.
Kinyozi was fantastic. Yani Kinyozi role aliyoplay kwenye mashambulizo aliyopata waliotengeneza Ihefu was very good. Yani Simba what they do best kuliko timu nyingine hapa Tanzania so far ni again ni movement, zile interchanges. Ukiangalia goli waliofunga la kwanza, Mzamiru anapata mpira ujue yuko nyuma ya halfway line, mpira mstari wa katikati. Ilikuwa tena bado kidogo Mkude apoteze mpira. Anapata Mzamiru. Mzamiru akitoa ana recover the ball, anatoa mpira pembeni, faster anasogea mbele. Hasimami. Anasogea mbele, ana receive the ball, alafu anaenda kama hapo naangalia, mwangalia Mzamiru anavyopokea mpira, ukiangalia kama kwa tabia nyuma yetu hapa. Unaona?
Ndio.
Then mwangalia anaendelea kukimbia. You notice that tap kaenda kupokea katikati ya in between the lines hapo. Alafu na Boko naye anaanza kufanya mkimbio, ndio nakwambia kutengeneza kina. Fantastic finish na yenyewe lakini ya Boko. Ila that movement, ile runs in behind, mtu anapokea mpira hasimami, anaenda kujitengeneza kwenye option nyingine ya kuweza ku receive the ball mbele. Very good. That's what they do best kuliko timu nyingine naona hapa so far Tanzania. Na kwa nini wamekuwa ni rahisi kwa wao kutengeneza chances za kufunga? Kwa sababu there's always kuna mtu anafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi kutengeneza kina, kuna mtu anajipa option ya kupokea mpira. Ndio hapo naposema. Na hata goli la pili aliotengeneza alikuja kufunga Mzamiru, alianzisha free kick, akafanya mkimbio, akaenda akamanage ku get in kwenye nyuma ya kupitia, I mean, sorry, cross ya Chama, ni cross ya
Chama ndio.
Ndio.
lofted ball ya Chama.
Pass. Yes.
They do best kuliko another team. What Ihefu sasa walichofanya ambacho unakuja kugundua kwamba labda ni tatizo lililopo labda kwa sababu ya ugeni Onyango na nani na Kennedy Juma, ni kwamba if the chances walizozitengeneza Ihefu ni zile ambazo ndio maana msifia sasa Kinyozi.
Na Kennedy Juma.
Kinyozi mara nyingi alikuwa yeye ndo anarudi nyuma, like kama striker ambaye anarudi, tuseme style like Firmino vile, like kama false nine hivi. Anarudi katikati kidogo akireceive mpira, mara nyingi Kennedy Juma alikuwa anamfuata. Alafu ilikuwa inaruhusu for one of the wingers kwenda kuattack hiyo space aliyoacha center back hapo, aliyoacha Kennedy Juma. Wakapata chances kama tatu baada ya kusawazisha pale. Walikuwa wamepata almost kama 3 chances za kuweza kupata goli la kuongoza Ihefu kutokana na almost mchezo ule ule. Kinyozi anarudi, Kennedy Juma anamfuata, space inaachwa, watu wanafanya mikimbio, wana manage kufanya nini
Bana Boko ametumia akili kubwa hapo.
ni
Yani
Ukirudi nyuma utaona namna ambavyo anapita.
touch ya kwanza hiyo touch, umeona touch ya kwanza mpira uko unadunda, ambao angepiga mpira unadunda asilimia kubwa angepaisha.
yes. Yeah.
Ndio.
Touch ya kwanza imeifanya mpira usidunde, yani uko ukatulizwa kidogo, ukawa on the ground, akajiposition akamanage kuicover na ukiwa kwenye control yako.
Mile touch ya kwanza alivyopokea akaigusa kuipeleka mbele, mpira ukaacha kudunda, then ikawa ni rahisi.
Mimi ambayo amenivutia ni namna ambavyo amepita katikati ya wale mabeki.
Alifanya mkimbio wa mpindo.
Yeah.
Ni curved run. Uje tutakuja tutaongelea hizo other teams. Ni watu wengi wanafanyaga mipigio iliyonyoka.
Unaona Boko yule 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 ushu.
Karudi nyuma, alifanya curved run. Alirudi nyuma, kwa unarudi nyuma unahisi kama hayupo hatari. Ni technique tu za kiakili, psychological. Narudi nyuma beki unahisi hafati mpira. Then akianza kukimbia ndio huyo ambao na sasa yule wa pembeni, beki wa kwanza, the central defender wa kulia kabisa, yeye hamuoni Boko. Kuna huyu wa nyuma ambao ndio anamuona. Tatizo la kuwa beki sasa ni kwamba striker anafanya wanaita nini, proactive. Striker yeye ndo anaanzisha kwamba naanza kufanya jambo. Beki kazi yako una react kwamba striker amefanya jambo, mimi ndo nianze kureact. Mara nyingi unakuwa unachelewa. Unless labda ndo unabahatika uwe na kasi kumliko forward.
Na hii pasi alitoa Mzamiru eh?
Mzamiru huyo aliyepokea.
Mzamiru Yassin ambaye
Alitumia akili kubwa sana. Hakumpa pasi mguuni Boko. Unajua kuna nipe mguuni. Alichokifanya yeye akaweka kwenye njia, alafu Boko akaufuata.
ndio. Yaani ukiangalia safari ya Mzamiru mpaka kufika hapo, ametoka na mpira chini, amempa Shabalala, amekuja kupokea ndani, amepiga pasi ambazo unaweza kusema huyu ni kweli ni kiungo mshambuliaji.
Ndio hiyo movements.
Amepiga pasi kwenye njia, Boko utimamu wake, utulivu wake. Nafasi hizi tutakuja kuelezea kwenye mchezo wa Yanga. Nafasi aina hii ilipatikana katika mchezo wa Yanga.
Mzamiru yule yule anafunga zake safari yule.
Yes, yule Mzamiru amepiga pasi ameondoka. Amekuja kuchukua tena hapo. Wakati
Unaona hii sasa?
Na wanaofanya hivyo sasa, samani, endelea boss kwanza sababu.
anachukua, yes. Sawa. Wakati anachukua pasi hiyo, amepiga pasi ambayo unaweza kusema ni kwenye njia. Si kwa karibu ya washambuliaji wetu, maybe labda angeweza kutoa V-pass au angeenda kupiga pasi ya ndani, lakini Boko wakati ana receive, amereceive ndani ya mguu hapa, ameweka mpira katika mguu wake wa kulia. Ana kevu kwa mazingira ambayo ana kevu Boko. Huyo ni Mzamiru, unamuona? Amevuka, huyo anampasia Shaba, Shaba anaweka pasi pembeni.
Pana Morrison.
Yes, Morrison anachukua pasi Mzamiru, anapiga njiani.
Anaweka njiani.
Touch hiyo ya kwanza ya Boko, anavuta mpira hapa kwake. Anatani, anapiga kevu ambao ukiweza kuangalia michezo kama mitatu au minne, na tutakuja mchezo mwingine tutaelezea mchezo wa Yanga. Nafasi ya aina hii watu wamekosa, lakini Boko ametumia. Lakini hichi ambacho amekifanya Boko ndo sisi au kinampa jeuri pia mwalimu Sven kuweza kutumia striker mmoja au kuanza na striker mmoja, lakini pia kuweza kuondoa ufalme wa Meddie Kagere ambaye alikuwa mfungaji bora msimu miwili mfululizo. So far kwa
Kimsingi ni goli kubwa sana.
Lakini
Ni goli kubwa.
kabisa kabisa kabisa.
mimi nilikuwa naongezea kwa point ya Jesse.
Ndio.
Yaani ukiangalia hii movement ambayo Simba waliifanya ndio faida ya muunganiko. Yaani kama ulifuatilia vizuri huu mchezo, Bernard Morrison alikuwa anaonekana kuna muda kama anaenda tofauti na rhythm ya timu.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna mipira kama miwili Morrison anapigiwa, mpira unamzidi kasi ama anakuwa yupo katika eneo sahihi, unakuta anaishia njiani.
Yeah.
Yaani inakuwa kama pasi ni mtu ambaye hakujiandaa, lakini mtazama Boko, Mzamiru anapopokea tu mpira tayari Boko ashaondoka na Mzamiru akaiweka.
Hakujiandaa. Akaweka.
Kwa hiyo maana ni watu ambao tayari wameshafahamiana kwamba Boko katika mazingira fulani ukiweka sehemu fulani tayari anakimbia.
Alafu kuna kitu suggest kusema sasa.
Ndio.
Umeona issue ya chemistry. Hiyo chemistry tunaosemaga muunganiko huwa haja ya kusubiri muda mrefu kabla hujatengenezeka inapunguza hiyo haja, inapunguzwa through kwenye training kule.
Yeah.
Mwalimu kutoa tactical instruction. Uje ile mwalimu ambaye anasema na mkifika tumia uwezo wenu nionyeshe mnaweza nini. Ile ndio inasema inafanyaga chemistry ichukue muda mrefu kutengenezeka.
Yeah.
Mwalimu ambaye ni very specific. Na kuna walimu ni tofauti sana. Yaani ambao yeye atakwambia nataka mkifika katikati kimbia. Ndio hicho unavyosema kuhusu Morrison kwamba anachelewa, yeye tulikuwa tunamuona anafanya mikimbio ambayo alikuwa hafanyi Yanga. Si umeona? Kwa hiyo amekuja ameambiwa kabisa kuna namna the way hapo ukicheza unatakiwa u operate. Pembeni position, kuna muda ingia kati, kuna muda nenda pembeni. Ukiingia katikati pokea mpira, fanya hiyo mikimbio. Hizo pasi unaziona kama chelewa sekunde. Alikuwa anafanya hiyo mikimbio ambayo kwa mara kwanza Yanga mara nyingi alikuwa anataka apate mpira mguuni.
Mguuni ya.
Aanze safari.
Alafu ndo aanze. Kwa huku kaja kapewa maelekezo tofauti. Kwa hiyo kupunguza hiyo haja ya kusema usubirie muda mrefu watu paka wazoeane, ni mwalimu kutoa maelekezo kabisa, bwana tunavyo operate sisi ni hivi, na mnaifanyia mazoezi training, sio kwa maelekezo ya mdomo. It means then ndo unatengeneza kitu anaita muscle memory. Yaani hadi misuli yako inazoea how you mnavyofanya, kwa unahitaji hata uhitaji kufikiria. Kukaza natakiwa nikimbie.
In certain moments ndo kama vile unakuta Boko ameshajua nipokea mpira, anaanza automatically tu ku make a run, hahitaji kufikiria, ni subconscious hivyo, ndio zinatokana na muscle memory. So hopefully hiyo training, lakini mi Ihefu, how they played, jinsi gani ambapo kama kuna timu yote imeangalia hii game na kama na yes Van der Broek sasa jinsi ya kurekebisha, jinsi gani ya kumwambia Kennedy Juma muda wa kutoka na muda sio wa kutoka, kwa sababu jinsi akitoka hiyo space inayoachwa hapo katikati ya yeye na Onyango imekuwa ni very easy for kama Ihefu amemanage ku capitalize kupata hizo nafasi, sema tu hawakufunga, sorry, hawakufunga.
Ndio. Kutoka. Yeah.
Timu nyingine nzuri, kama kocha ni mjanja, anaweza kwamba mnamtupia chambo kwamba we striker rudi nyuma katikati, then hiyo space itatengenezeka, mtu ende occupy hiyo.
Hebu tutazame na hili goli la Omari Mponda. Anapiga, ana shoot katikati ya mabeki wanne. Chaz.
Mimi mtu wa kwanza ambaye ninamlaumu ni Mzamiru.
Du, baada ya kumsifia.
Hapana. Mtazame Mzamiru alipo, yeye ni namba 6.
Ndio.
Na mtu ambaye alikuja kufunga lile goli ni mtu ambaye alikuwa mwanzo karibu na Mzamiru kabla hajapokea pasi.
Okay.
Maana yake Mzamiru hakuona kwamba, yani hakudhani kwamba yule mtu angekuwa na hatari katika lango lake.
Ndio.
Kitu ambacho alikifanya katika mchezo ambao Yanga walitoka sare na Simba 2-2 baada ya Balama, katika bao la Balama.
Ndio.
Lakini pia tazama walinzi wa Simba baada ya kuokoa mpira wa kwanza, angalia space ambayo walikuwa wameachiana na angalia space ambayo alimpa mfungaji. Kwa hiyo
Ila Ahmed, ile first touch ya namba 6 wa Ihefu.
Ndio.
Look at that first touch. Ana stretch mguu. Please, I hope arudie. Rudia, rudia, rudia.
Ndio.
Ile first touch ni it's incredible. Tap, angalia, angalia first touch boss.
Okay.
No, mwenyewe first touch wakati mpira una stretch wewe, kuutuliza, kuondoa hiyo, afu hata hakuna bubble. Yaani imekuwa ni clean. Mpira unapoka haudundi, unamfikia mpigaji. Mara nyingi wewe wakinyosha vile, kwanza mpira huwezi ukaucontrol kwamba ni upeleke kwa mchezaji mwenzangu. Mara nyingi. Mara nyingi unakuta unakugonga tu unaendaenda
Yeah.
afu kumbe hakuwa Mzamiru, alikuwa ni
pembeni.
Mimi nataka nizungumzie,
Mkude. Mkude ya. Mkude, hakuwa Mzamiru, alikuwa Mkude.
Alikuwa Mkude, Mkude ndo alimwacha Mponda aende amanage kupiga, lakini that first touch ndio imecreate hilo goli.
nataka nizungumzie
Nje ya hapo Mponda angebidi kama angepokea mpira unadunda dunda autulize, mabeki wamefika
Aanze kutuliza.
Lakini
wamemnyang'anya.
lakini na mimi pia nataka nizungumzie Ahmed, bado Simba na shida ile ambayo walimaliza nao msimu uliopita.
Ambayo ni
Mabeki wakati, yani useme kuna zoezi la kukaba mashambulizi haya ya close au mpira foul, hawakabi mpaka mwisho.
Second balls, third balls ile.
Yes, tumeona hizo wamefungwa msimu uliopita kuna Champions League, kuna ligi na michuano mingine. Wanakuja kuanza msimu licha ya mabadiliko. Kennedy Juma ameongezeka katika eneo hilo, Josh Onyango. Unaona ule mpira Onyango anaokoa kwa kichwa. Second ball. Wapenzi watazamaji wamekuwa sasa. Jonas amekuwa mpenzi mtazamaji, Mzamiru amekuwa mpenzi mtazamaji, Kapombe ameenda kuwa mpenzi mtazamaji, wanafungwa goli la aina ile ile.
Kapombe
Lakini sio hiyo tu goli ambalo fungwa, ukifuatilia mchezo, nadhani hata move hii hapa hii ni mpira ambao ulisetiwa, angalia hii. Hii ni ambayo tulikuwa tunazungumza. Imeshutiwa mbali. Angalia mabeki wote wapenzi watazamaji hapo. Wote. Aisha anaenda kucheza mpira. Kwa ni
na Ihefu waligundua udhaifu huu wa Simba. Kama walifuatilia kipindi cha kwanza walipiga shoot on target 5.
ndio.
Yani ondoa hilo lilozaa goli.
Yeah.
Yani walipiga on target 5, yani mipira ambayo imelenga lango, na kama sio hodari wa Manula, yani pengine Ihefu angemaliza kipindi cha kwanza wanaongoza goli 3 au goli 2.
Wanavyochelewa kureact wachezaji wa Simba kwenye second ball ndo lile swala la umri linaingia hapo, eh?
This chance. Yeah, ndo ndio imekataa.
Yaani
Hapana, hili swala sio swala. Unajua hili mimi sidhani kama lina uhusiano na umri.
mimi nafikiri ni sharpness. Kwa sababu gani?
Asi ndio sasa ukishakuwa mtu mzima sharpness inapungua.
Sio kweli, sio kweli bwana Ahmed bwana. Mbona kuna watu wazima nani wako vizuri?
Nauliza tu, sirushe mawe.
Au kuna mizengo sana. Hii ni shida Ahmed ambayo mwalimu Sven anabidi aifanyie kazi. Msimu uliopita the same, msimu huu pia kimetokea tena kile kile.
Sawa. Hebu tutazame pia na goli la pili la Simba ambalo lilifungwa na Mzamiru Yassin kabla ya kwenda break. Kazi nzuri ambayo aliianzisha mwenyewe, baadaye akachopiwa kidogo tu na Clatous Chama alafu akaweka kambani.
Cletus.
Mzamiru Yassin kwenye ubora wa hali ya juu.
Kwangu mimi naona anaongeza ugumu. Kwanza kumpa mwalimu rotation ya kikosi. Unaweza kuona kwamba Mzamiru amecheza wakati huo nje. Simba wana mtu kama Bwalya, wana mtu kama Gerson Fraga ambaye hajakuwa katika kikosi tangu msimu huu kuanza. Lakini pia Performance ambayo ameionyesha katika huu mchezo, na sio huu tu, hata mchezo wa nyuma.
Fantastic.
Yule.
Yes, umeona yule anaondoka. Ni akili kubwa, unaweza kusema ni usharp ambao ameonyesha Mzamiru. Wakati wachezaji au walinzi wa Ihefu wapo katika mazingira ya kukaba au kwa attention kwamba hii faulo itapigwa kwa namna hii, yeye Mzamiru aliondoka haraka sana. Lakini pia wakati anaondoka haraka sana, huo usharp ambao alionyesha, the same mpigaji Chama, kama angekuwa naye hana usharp, huenda Mzamiru angeenda, angekuwa katika nafasi ya offside au angeenda na position ambayo isingekuwa sahihi. Wakati no,
Hivi alijianzia mwenyewe Chama?
Mzamiru ndo alimpa Chama.
Mzamiru no.
Na Mzamiru ndo alimpa Chama.
Mzamiru anaondoka. No. Mzamiru alikuwa pale karibu na Boko.
Alianzisha mpira Mzamiru.
Mzamiru sio Chama aliondoka.
Mzamiru ndo kaanzisha mpira.
Mzamiru ndo ameanzisha mpira.
Ngoja irudiwe.
Ngoja irudiwe. Ameanzisha Mzamiru.
Naona hapa naona kama Mzamiru alianza
Mzamiru ndo ameanzisha mpira afu kaenda. Subiri uone.
Ngoja ionyeshe.
faulo ni hii hapa hii.
Kichiba huyo.
Yes, Kichiba ameenda kucheza na alicheza sana alafu katika mchezo mpaka kuweza kupata kadi. Faulo ni hii hapa. Kichiba anaenda kumcheza alafu Dilunga.
Mzamiru jezi namba 14 huyo.
Yes, huyu hapo.
Ile pale.
Mwangalie Mzamiru.
Huyo hapo.
Yupo kwenye mpira.
Mzamiru ataondoka. Umeona yule anafanya safari yule.
Bado.
Mzamiru yule pale anaondoka. Yule anafanya safari. Umeona yule?
Hajaondoka bado.
Bado ndo
Hapana.
Alianza
ameanzisha.
Alianzisha.
Yule ni Dilunga.
Kaanzisha Mzamiru.
Akili kubwa sana.
Lakini kwa nasema nini unajua? Again tena. Kimpira. Runs from deep, mikimbio ambayo inatokea chini ni migumu kuitrack.
Yeah.
Ndio maana ndio anasema wanashauriwa dynamic space occupation. Sio eti nataka mpira unifikie mimi nimesimama niko na mabeki. Ukisimama unataka mpira uje, lazima beki naye anakuwa ni kwamba anakuwa na wewe na wewe.
Amefika.
Lakini ukiwa unakimbia unafanya movement kwamba mimi nataka ni attack kwenye penalty, kwenye box la penalty. Lakini sianzie hapo. Beki kumbuka hapo atabidi atrack mpira na hatari nyingine karibu paka kuone na wewe. Mara nyingi ile slight second ya kuchelewa na mpira kama ndio hivyo Chama alivyofikisha kichwani mwa Mzamiru. More often than not unashinda.
Lakini pia Ahmed, ili goli limeonyesha tofauti kati ya timu ndogo na kubwa.
Ndio.
Yeah, very true.
Na inaonekana experience, yani ndio uzoefu unapokuja kuamua matokeo. Kwa sababu kama ingekuwa ni watu wenye experience, baada ya ile foul kutokea, angeenda mchezaji mmoja wa Ihefu kublock ule mpira.
Wange kublock mpira usianze haraka.
Lakini watazama wachezaji wa Ihefu, yani baada ya refa kupuliza filimbi, Simba wamekusanyika, wameweka mpira chini, wachezaji wa Ihefu wanasubiria kupangwa.
Wasubiri wapangwe.
Yani wao wenyewe kama walikuwa wanazungumza, na hata mpira unapigwa Mzamiru anaanzisha anaondoka. Yani hawakuona kama kunaweza kutokea uhatari kama, lakini ndo anajifunza.
Ndio kujifunza. Na ni kutaarifu tu kwamba mechi ya jana Bwalya hajacheza, Chris Mugalu hajacheza, Morrison hajacheza.
Morrison amecheza, Miquissone ndo hajacheza.
Morrison alikuwepo.
Miquissone yeye, Makonde, Miquissone hajacheza.
Nixon,
Kwa hiyo nakutana
Fraga.
Wawa.
wao hajacheza,
Bwana
Fraga.
Fraga hajacheza.
Ahmed, Fraga, Mzamiru, Bwalya. Kwa performance ya Mzamiru unasemaje hapo?
Sasa Mzamiru sio kumwamini sana. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Charles Abel, Tobias Sebastian pamoja na Jesse Mukami. Tukirejea na kuja kuangalia Yanga na Tanzania Prisons. Yes, tumerejea tena, bado tupo kwenye dakika 90 tukiangazia mechi za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hiki ni kipindi maalum kabisa ambapo baada ya raundi kumalizika tunakutana hapa 3:30 mpaka saa 5 kamili kwa ajili ya kuangalia yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali. Na sasa nakwenda kuangalia wananchi Yanga ambao jana walikuwa na kibarua kigumu sana dhidi ya Tanzania Prison. Moja kati ya mechi ngumu, mechi bora kabisa kupigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tanzania Prisons, matokeo yao ya jana yanafanana kabisa na matokeo ya raundi ya kwanza ya msimu uliopita, 1-1 uwanja Taifa. Na kama haitoshi, kwenye mechi ya msimu uliopita dhidi ya Simba ambapo ilikuwa ni raundi ya kwanza na ikawa ni 1-1, Jumanne Elfadhili alipewa kadi nyekundu. Na kwenye mechi ya jana ambayo iliisha pia kwa 1-1, Nordin Chona alipewa kadi nyekundu. Ni kautamaduni kao tu kwenye mechi ya kwanza. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na Charles Abel, Tobias Sebastian pamoja na Jesse Mukami. Jesse Mukami, wananchi walishikwa koo.
Unaweza ukasema hivyo, lakini mimi naweza nikasema kwamba unaona kuna process inahitajika for Yanga kufika kwenye rhythm ambayo wanayohitaji. Kutokuanza na mwalimu kutokea mwanzo, you could see there was a problem hapo kwenye mechi hii, kwa sababu obviously alianza na wazao wengi, nadhani wazao wengi kuliko Sapong ndo alikuwa one of
Wazawa 8, wageni walikuwa wawili tu, Sapong na Faruk Shikalo.
Wazawa 9. Wazawa 9.
Faruk Shikalo, wazao 9.
9, Sapong na Faruk Shikalo.
Kwa hiyo kwa sababu assumption ilikuwa wanaelewa ligi, wale wengine wanahitaji muda kuwa integrated, lakini unakuja kuangalia bwana Sapong kweli, Sapong tena anaonyesha yani he's a workhorse, yani unaita nini ile strikers, modern strikers ambao sio wa kubaki tu, anasumbuka as much as unavyotaka striker aweze kusumbuka. Very good kwenye headers sawa, lakini there's one thing ambayo Yanga bado unaona tegemezi kucheza on the pembeni flanks, jinsi ya kujaribu kupenetrate katikati still an issue. Still an issue for Yanga. Yani kusema kweli nilikuwa nategemea labda nitaona improvement, lakini nasema labda kwa sababu tumuonee mwalimu huruma wiki ya kwanza labda atakuja kusort out, lakini uko unaona nguvu yote ni kwenda pembeni, na in fact Farid Musa kucheza upande wa kushoto in a way ikamzuia Mustafa
Yasin Mustafa.
Hassan Mustafa kuhusika kwenye attacks kiwango cha kutosha mara nyingi. This again hapo hapo fantastic finish. And ile anticipation just kwamba kuwepo mpira kuwa high, mpira wa kwanza haujaupata. The next ball tena, in fact unaweza kama mpira wa tatu, cross ya kwanza imekupita. Imerejeshwa ya tatu, you are still alive, umemanage kufunga. Lakini kwa nasema Farid Musa kucheza kushoto ilimfanya Mustafa asihusike sana kwenye the attacks first half. Farid Musa kabidi ahamishwe upande nadhani. Kwa muona Kaseke in fact amekuja upande wa kushoto ambaye ni inverted. Lakini second half ukaanza kuona the fullbacks. Hasa mimi nimependa Mustafa kuliko huyu namba 2 wa Yanga.
Kibwana.
Nani Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Mustafa at least ana deliver crosses nzuri. Mtu ambaye alidisappoint honestly kwa nafasi alizozipata kwenye final third, kwenye theluthi ya mwisho ya uwanja ni Kibwana. Mara nyingi mpira anapata pale akiwa free, pigisha crossi, crosses zilikuwa nyingi hazifiki, hata kona zake tu zilikuwa hata kumpita mtu wa kwanza tu wazanisho. Kwa mtu kama Sapong ambaye yupo pale kwa ajili ya kufist kwenye mipira ya hewani hakupata the service iliyohitajika.
Lakini ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi Kibwana.
Na
Anaondoka vizuri na accuracy yake ni superb.
that's the point, si ndio? Yani una kupandisha mashambulizi very good. Kwa sababu sasa kumbuka mara nyingi ili wapate watengeneze nini width, ile kutanua uwanja ipasavyo, walilazimisha the midfielders hasa pia second half alivyoingia nani Tuisila ni Tuisila TK Master Mukoko, no, Mukoko alikuwa anacheza cheza chini
Mukoko. Mukoko.
So
sana.
Ndio.
Yakuba.
Yakuba
Yakuba naye alitoka akawa anacheza more central. Ukaanza kuona at least wanapata fursa zaidi ya kupandisha. Kwa hiyo walikuwa wanategemea width yote itokane na fullbacks, mabeki wa pembeni. Sasa beki wa pembeni ukifika pale afu uwezi kufanya delivery nzuri, hiyo inakuwa ni issue.
Unawachosha wenzako.
Alafu the way walitengeneza corners nyingi. Nikashangaa ambapo sasa hii namlaumu kidogo mwalimu just a bit. Kwa sababu utasema okay, mimi sikuwepo kuandaa timu wiki nzima. Lakini you are getting corners kama 8 na almost corner kama 4 yule kipa wa Prisons
Prison.
Jeremia Kisubi.
Jeremia.
Jeremia Kisubi anatoka anakamata mpira. Kwa nini? Unajua corners almost zote za Yanga ni outswingers. Outswingers unaelewa kwamba kama kona ya kushoto unampiga mguu wa kushoto, kwa kona inatoka kama inakuja inatoka nje. Si ndio?
Ndio.
Inatoka nje alafu wachezaji wa Yanga wote wanaanzia mbali kidogo. Wanaanzia mbali. Kwa hii nafasi yote hapa ni wachezaji wa Prison na the keeper.
Wa Prison na kipa wao.
Kwa keeper hana kitu chochote kinachomzuia kwenda kufuata mpira. Alafu hizo kona zote kama ikipita ni kona inaita floated balls. Kona ambayo mpira unawekwa hewani unaning'inia kidogo. Kwa keeper anaweza akatoka akaukamata.
Akaukuta.
Sasa you are thinking umefanya mara ya kwanza, ya pili utasema okay, simbataki kubadilisha mpigaji wangu ambaye anaweza akapiga, anaita kona ambayo ni flat, inapiga kwa kasi kidogo, kipa hawezi kutoka. Nataka bado mpira unaning'inia. Then weka watu wawili watatu kwa kipa pale. So unajua kubugudhana ili kipa ashindwe kutoka, then utumie advantage ambayo inaonekana kwa anataka kuiamini ya urefu kwenda kuattack, something which he did not do. Kwa hiyo hapo hawezi kusingizia kutokuwa na wiki ya ziada ya kukaa na timu.
Swali kubwa ambalo watu wanajiuliza Bwana Charles Abel, sawa kawaanzisha wale wazawa wengi kwa lengo kwamba hawa wanaifahamu ligi, basi na hawa Tanzania Prison wanawajua, wacha wakamenyane nao. Lakini watu wanajiuliza kwamba mechi na Aigle Noir wale wa Burundi, timu ambayo ilianza kipindi cha kwanza Ilicheza vizuri na wakapata mabao mawili.
Aigo nao.
Baada ya kufanyika sub, walicheza ndio, lakini hawakupata goli lolote. Maana yake ni kwamba kama wewe ni kocha, notion yako ya kwanza, hiki ndio kikosi ambacho mimi nitaanza nacho kwenye mashindano, lakini badala yake yeye akaja akakipangua. Hapo ndiko ambapo kocha Zlatko anaingia kwenye lawama.
Ya, hawezi kukwepa lawama kwa sababu timu inayopata matokeo haibadiliki. Hasa hususan kwa timu kama Yanga, ukiangalia walikuwa na muda mfupi wa kujiandaa na wana kikosi kipya cha wachezaji, idadi kubwa wachezaji wamesajili. Sasa unapoingia katika ligi kama tayari umeshapata timu ambayo inakupa taswira, yani ile starting 11 ambayo inakupa taswira kwamba hii angalau inaonesha kitu, bora uanze nayo ile ile.
Ndio.
Nakupa mfano mdogo, Simba walienda kucheza na Namungo Arusha.
Arusha.
Wakati ile starting lineup yao ndio imekuja kuanza ile ile dhidi ya EF.
Yeah.
Yeah.
Mpaka wasabu wale wale.
Yaani mpaka sabu ni wale wale. Maana yake ni nini? Mwalimu hataki kubadilisha ile rhythm ambayo tayari imeshaanza kutengenezeka.
Rhythm, yeah, imeshatengenezeka.
Ndio.
Kwamba hao wengine wataingia taratibu, lakini unapokuja kwamba kwa timu kama Yanga, sasa hiyo ni Simba ambayo ina kundi kubwa la wachezaji wazuri, timu ambayo ina muunganiko wa muda mrefu, timu ambayo wachezaji wake wengi hawajabadilika. Lakini mwalimu bado anaendelea na utamaduni ule. Kwa Yanga hakukuwa na sababu, yani yeye mwalimu ana sababu zake. Alafu mbaya zaidi mimi nilimsikiza mwalimu, nadhani Tobi ulimuuliza. Mwalimu alisema kwamba wachezaji wazawa hawawezi kumaliza dakika 90. Yani local players ambao wako Tanzania, kwa jinsi alivyowatazama hawezi kumaliza dakika 90. Kwa nini uliwaanzisha?
Kwa mujibu
Yani una wachezaji ambao yani unasema hawako fit kucheza dakika 90
Na hao wachezaji wazao wasiomaliza 90 ni wa Yanga au wa Tanzania nzima?
kwa kikosi chake, amekizungumzia kikosi cha
wachezaji
Ah, okay.
Yanga.
kwa alivyonijibu, ngoja nikupe ili uendelee vizuri. Aliniambia kwamba wachezaji wengi wa kigeni walikuja siku 4 mpaka siku 3 kabla ya ligi kuanza. Ilikuwa ngumu kuwapa nafasi. Lakini pia mchezaji kama Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe ambao walicheza vizuri kwenye mechi ya kilele cha wananchi, yes, mpaka kufikia siku ya mechi saa 10 kamili ndio anapata vibali kwamba anaweza akawatumia.
Yanga Day.
Ikalazimika atenge muda tena kuweza kuwaelekeza watu tutaanzia mfumo gani, tutachezaje. Kwa muda uliokuwepo akasema hawa ni bora zaidi kukaa nao nje ili waone wenzao jinsi
Wanza.
Yani na hapo hapo ni swali, na hapo hapo swali linakuja.
watakavyocheza ili nao, yes.
Na kwa sababu mimi naamini mpaka unakwenda kwenye mechi maana yake umeshafanyia kazi mbinu ambazo unakwenda kuzitumia. Kwamba kesho tunaenda kucheza na Prisons, labda mwalimu Mwambusi ameshakupa taswira ya Prisons ilivyo.
Ndio.
Labda ni timu ambayo inacheza very aggressive, iko hivi na hivi na hivi. Maana yake mazoezini mpango kazi mnaofanyia wachezaji wote. Bila shaka, yani unakuwa na ile starting lineup yako, lakini timu zote, yani timu nzima, kwa sababu inatokea emergency kama hizo kwamba inawezekana siku ya mechi mchezaji akaumia ghafla au akaumwa, kwa hiyo hivi na hivi.
Yeah. Inajua mnachoenda kufanya nini, yeah.
Saa 10 mechi mmoja kucheza saa 1.
Ndio.
Yeah.
Maana yake kama yani kulikuwa na kitu gani kikubwa sasa?
Kitu gani tofauti?
Yani kulikuwa na kitu gani tofauti? Kwa sababu kama ni game plan ni ile ile ambayo tayari ulichoelekeza, na ninavyofahamu mimi wachezaji 17 ambao wanatumika, yani wachezaji 18 ambao wanatumika katika mchezo husika.
Yeah, kweli.
Maana yake wale ndio ambao mwalimu anaamini kwamba wamezifanyia vizuri mbinu ambazo wanakwenda kupambana
Zake.
Ndio.
na wapinzani.
Hapa hamna kisingizio, yeah.
Kwa hiyo kwenye hilo sidhani kama mwalimu ana excuse. Masaa mawili yalitosha kabisa kumjenga kisaikolojia Mukoko na Tuisila. Na hata ukiangalia namna ambavyo walivyoingia wale wachezaji, jinsi Mukoko alivyokuwa anaipush timu, anaisogeza, anarudi kukaba, anaisukuma timu mbele. Ukiangalia Tuisila Kisinda alivyokuwa anacheza, yani ni aina ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wanautamani mpira. Sasa unajua kuna excuses zingine ni sikuona logic. Yani mwalimu alikuwa na makosa yake. Yani kiukweli timu ambayo tayari imesha kuonesha mwanga kwamba hii ndio timu yangu ambayo nitaanza nayo, ni bora uanze nayo hiyo. Lakini kunapoanza kusema kwamba sasa kwa sababu hivi
By the way, kama kuna top performers, eh?
Ndio.
Gift was fantastic. Gift Mauya, eh?
Zawadi.
Zawadi Mauya, yani alikuwa very good decision making yake, the anavyo recover the ball, anavyorudisha umiliki wa mpira kwa Yanga. Very good. In fact, kuna muda alivyotolewa ile ni second half mwishoni ile, ukaanza kuna namna fulani uka notice kabisa kwamba alivyoingizwa ni
Mukoko.
Mukoko.
Mukoko. Honest, Mukoko hakuwa up to speed kama Gift muda ule. Kwanza kuona kurecover mpira for Yanga haikuwa rahisi as before. Moja. Jambo jingine ambalo nakuja kuja kuongelea huyo Yakuba, what he offers tofauti na kina Nchimbi ni hiyo mikimbio nyuma. Yakuba, as much as tulikuwa tunamuona kama anakosa anafanya nini, at least yeye he offers something ambayo ni runs in behind. Sapong uzuri wake wote utasema mpigie mpira atapambana tenda pembeni, but hafanyi runs in behind. Kwa hiyo itakuwa kunahitajika kuna balance nzuri, mmoja ambaye anaweza ku make runs, ku stretch, kuvuta defense, na mmoja ambaye kama anaweza in terms of kuweza kupokea mpira, kulink na wengine na wale kuweza kuwa at the end of crosses. Kwa hiyo labda kazi kwa mwalimu.
Kwa hiyo kwa mujibu wako Jesse, Yakuba sio Yikpe aliyechangamka.
No, tactically kimbinu anaweza akakuoffer something which Ikpe hawezi kukuoffer.
Sawa. Nilikuwa nataka hicho tu. Salum Mayanga amefanya Prison, tuseme bado yuko vile vile Prison, lakini moja kati ya mabadiliko ameyafanya na binafsi akanishangaza.
Ndio.
Adili Buha anamtumia kutoka pembeni.
Ndio.
Jana hatukuona ubora wake, alichemsha kweli kweli. Tunafahamu ubora wake Adili Buha ni akiwa katikati, lakini amechagua kuanza na Mohamed Mkopi badala ya Samson Mbangula.
Kopi.
Kinamba kwa maana ya msimu uliopita Mbangula alimaliza ligi akiwa na magoli 8, Mkopi na magoli 3.
Ndio. Ndio. Kikubwa alichokuwa anaangalia kwanza ni kuzuia. Wanaenda kucheza na timu ambayo unaweza kusema akili yake ya kwanza ni kuweza kupata point 3 kwa maana ushindi. Kwa hiyo anaingia kwa namna gani ili aweze kuzuia. Unaweza kukuta labda Mohamed hakuwa na namba nzuri au hakuwa na ratio nzuri katika kufunga, lakini alikuwa na impact kwenye kuzuia na kutengeneza. Na hilo limekuja kujionyesha. Goli ambayo alifunga Lambert Sabianka ni kazi ambayo yeye alishindana na Michael Sarpong, alimzidi akaenda kupiga cross ambayo Lambert akafunga. Kwa Mkopi nazungumzia. Lakini pia plan aliyokuja nayo umeweza kuona mbele alisimamisha mtu mmoja, katikati ya kiwanja alikuwa na watu watano, nje ana watu wanne, nyuma ni watu wa kazi. Ni hii hapa hii. Ameshindana na Michael Sarpong, anapiga cross ambayo inamkuta Lambert Sabianka, utimamu, utulivu. Hii hapo Mohamed Mkopi anapiga cross ambayo Ninja anajaribu kuiokoa, inamkuta Lambert, utimamu na utulivu. Mbele ya Fei, nyuma Zawadi Mauya ana shoot, goalkeeper Faruk Shikalo inaweza kumshinda na kuweza kutengeneza goal. Lakini so far Mwalimu Salum Mayanga kwa muda mfupi alokaa na kikosi cha Tanzania Prison amejaribu kukijenga vizuri. Kwanza ugumu ambao alikuwa nao tangu msimu uliopita kuweza kucheza zaidi ya mechi 10 kutokufungwa. Tumeona kile kile kikosi ambacho kilikuwa kinacheza kwamba silaha ya kwanza kila mchezaji awe fiti kimejidhihirisha jana, lakini pia mapungufu ambayo walimaliza nayo msimu kwa maana kwamba walau nafasi chache ambazo walitengeneza za kufunga wameshindwa kuzitumia. Na jana makosa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Abdalla Shaibu Ninja. Kama Prison angekuwa na mshambuliaji labda nafasi aina ya Boko, nafasi moja hiyo anafunga, huenda sasa tulikuwa tunazungumza kitu kingine. So far wanakaza kufanya katika eneo la mbele, lakini Mwalimu Salum Mayanga ametengeneza Prison nzuri.
Ndio.
Na sifa kubwa ya Mkopi ni punda. Unajua watu hawajui tu. Yaani mchezaji ambaye energy yake, nishati yake ni kubwa.
Ndio.
Na huyu ni pendekezo la kwanza la Salum Mayanga wakati anakuja Prison, sababu alishafanya naye kazi nyuma. Sasa katika mfumo ambao labda anahitaji kuwa na mshambuliaji mmoja wa kusimama,
Okay.
Ndio.
Mkopi anacheza, yani alikuwa anamhitaji zaidi Mkopi kwa sababu Mkopi ni mtu ambaye anaweza akaanza kupress kuanzia juu, lakini pale inapohitajika labda kufanya attack akasaidia.
Sawa.
Haya bwana, hayo ambayo yaliwahusu wananchi Yanga jana dhidi ya Tanzania Prisons, mechi za raundi ya kwanza, ambapo raundi hiyo imetamatika namna hiyo, na sasa inatupa fursa ya kwenda kwenye raundi ya pili ambayo itakuwa ni weekend ijayo. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Charles Abel, Tobias Sebastian pamoja na Jesse Mukami. Hadi Jumatatu ijayo.
Sisi tunaenda kulala ndugu.